Sasa sikiza dadangu.
Sawa kaka, nakusikia.
Kuanzia leo sitaki ngili mwekundu au kigaragosi chochote kionekane hapa. Yaani siku nikikuta mwanaume yote yuko hapa isee.
Kwa nini kaka unasema hivyo? Na mimi na haki ya kupenda na kupendwa kaka.
Sikiliza, sikiliza. Mimi sipendi wewe unalialia. Sitaki machozi nilikuwa naona. Yaani sikiliza sababa. Sikiliza.
Ya.
Mambo yote tumemaliza hapa na yaishe.
Aya wanangu, sikiza, mimi na point moja. Sikilizeni niwaambieni kitu. Mimi jua jambo hili, mimi najua haya mambo duniani yanatokea na yapo. Kwa sababu jambo hili limeshatokea na wewe unadai kwamba kumesha kumpenda, basi maji yakimwagika hayawezi yakazoleka tena. Ili jambo tayari umeshaona na wewe binafsi umeshakerwa, si ndio? Umeshakerekwa katika nafsi. Mimi naomba tu nishauri kitu kimoja mwanangu, tulia, nikupe ushauri. Nisikilize. Haya mambo yapo na yanatokea. Na kama yametokea, hakuna sababu ya kulazimisha kupenda kisichopendeka.
Tayari nimempoteza ambaye nampenda. Mimi ni mpuzi wa kiasi gani nampoteza mtoto nayempenda. Sasa mimi nitampataje tena? Bwana nikapate msaada kwa blaza.
Achana naye. Nasema hivi, siku nikikuta mwanaume hapa
Basi juu ya yote mimi naona yaishe, yaishe, yaishe. Kila mmoja atajenga fikra zake. Mimi siwezi kaingilia sana nikaongea maneno mengi kwa sababu unajua watu wapenda nao, hakuna mtu wa kuingilia kati. Mtu anaweza kapenda akamua mwenyewe, akamua kaendeleza, ima akamua kaacha. Sasa kama umeamua kuendeleza, endeleza, ukiamua kuacha, acha. Anyway, mimi baba yenu mimi naendelea na shughuli zangu bwana.
nimeshamaliza.
Tokeni mbele zangu.
Naondoka.
Ah, blaza.
Ah, Karani. Tupo bana.
Asante sana.
Nimejipumzisha huku bana.
Mambo vipi?
Ah, safi tupo.
Na ugeni?
Ah, karibuni sana. Ngoja nilete viti. Karibuni kabisa. Karibuni.
Ah, unaona umetulia, umepoa kabisa.
Niko nimetulia hapa. Lakini niko naangalia angalia hapa. Nilikuwa najituliza huko.
Mambo yanaendaje kaka?
Ah, safi.
Sasa kaka, leo na ujio wa mgeni mpya.
Mgeni namuona.
Ndio. Unamkumbuka?
Ndio shemeji.
Anasema unamkumbuka?
Ah, kwa jina simkumbuki ila kisura namkumbuka.
Sawa. Huyu ndio yule mwingine nilikuwa nakwambia, anaitwa Lesa.
Ah.
Huyu ndio mchumba wangu.
Ndio ulimpigia simu.
Ndio yule nilikuwa nampigia simu.
Sawa sawa, nishampata.
Sasa.
Karibu sana shemeji.
Asante sana. Mzima lakini.
Ah, mzima za utokako.
Nzuri zako.
Tupo, jisikie uko nyumbani.
Asante
Sawa sawa.
Bwana, mimi nimemleta hapa ili walau apafahamu nyumbani. Walau aone hata umeona huyu ndo kakaangu. Kakaangu mkubwa huyu. Sasa mchukulie basi hata kajuisi.
Ah, juisi. Ah, juisi haina shida.
Sasa kaka.
Juisi tu, hamna shida.
Ndio. Natumia juisi gani?
Yote tu usijali.
Yote hiyo. Asikuwa na amani shemeji, nikuletee juisi.
Kwani kwa nyumbani.
Hapa ndo nyumbani. Sasa kwa sababu hapa nje tutamngoja sana kaka. Sawa? Mimi nilikuwa na ombi moja. Twende tukakae hata ndani wakati tunamngoja kaka alete juisi.
Hapana tu mchezo wana haja hata kuingia ndani. Hapa hapa tu panatosha.
Sasa kweli nimekuleta. Umeishia nje, umeona nje tu. Twende ndani walau.
Siku nyingine nitaingia ndani. Usijali tu, ila kwa siku ya leo siwezi kuingia ndani. Siku nyingine tu hapa hapa tu. Mbona pako sawa tu.
Dogo. Kuna nini basi kuelewi? Dogo vipi?
Kaka msala.
Msala gani tena?
Si yule demu.
Kafanyaje tena?
Mwanangu.
Kafa au?
Yule demu amenifuma, nipo na dada mwingine.
Ah, hiyo mpya. Ngoja kwanza nikae vizuri.
Amenikuta na Jessica.
Jessica tena. Lakini dogo, mambo ya hadharani nishakwambia. Peleka maficho ficho, asomekana nayo hadharani, tunafanyaje sasa?
Sema nini kaka? Mimi kama nilivyokuambia, nilikuwaga nasafiri, nilikuwa naenda kwa Jessica. Sasa sijui imekuaje, mimi sijaelewa imekuaje. Cha kushangaza, nimekutana naye kule kule. Amenikuta naye.
Wewe unataka tufanyeje kwanza?
Nimembembeleza, ameshindwa kunielewa. Sasa nilikuwa nahitaji msaada.
Msaada. Sasa msaada ambao nakupa mimi ni mmoja tu.
Nakuelewa brother, hebu ongea.
Twende kwao.
Hiyo point.
Twende kwao. Kama unanisikiza twende kwao.
Twende. Fanya hivi. Wewe twende ukaongee naye, labda atakuelewa wewe mwenyewe. Au sio?
Haina shida.
Wewe nisaidie kwa hilo.
Haina shida.
Yule mtoto nampenda kweli, nampenda.
Hilo limeisha hilo.
Una moyo. Mimi mwenyewe siwezi. Mtu akitanifanyia vile. Namtupilia mbali.
Ah, shem kama shem.
Na niambie.
Mambo vipi?
Safi.
Za siku. Nakuona. Sogea basi hapa tuongee mara moja.
Na wewe naye kelele.
Tuongee nini tena?
Dada, samahani. Nataka niongee na huyu.
Nisikilize kwanza mdogo wangu subiri.
Tuongee nini tena wewe?
Ndugu yako kamuumiza, mdogo wangu tena unaambia nini?
Ah, kuna ujumbe nataka nimfikishie.
Yuko ni mtu wa design gani? Ujumbe gani?
Kwa naomba tuache nizungumze naye.
Hebu dada twende, huyu anataka kuongea naye. Hebu twende.
Hebu twende, twende.
Naomba nizungumze naye dakika moja tu, dakika moja nazungumza naye.
Hapana.
Nazungumza naye.
Ndio umetutia hicho.
Sasa hivi sitaki upumbavu tena.
Nisikilize shemeji, nisikilize shemeji. Nisikilize.
Kamuone wewe koma.
Nisikilize shemeji.
Ishi.
Nisikilize.
Nimekuzuia.
Ah, nisikilize.
Unalazimisha au? Achana sisi, hebu twende.
Ah, hapa kara ni kazi anaye. Basi.
Shangazi. Mimi nishakuelewa tu shangazi. Ndio nilivyokuambia ndio hivyo shangazi. Sitaweza tena kurudiana naye mimi tena. Sawa shangazi, mimi nafanya hivyo, siwezi mimi mwenyewe hata kurudiana naye kabisa. Haya shangazi, mimi nishakuelewa. Mwenyewe ndio hivyo, hata moyoni mwangu nishamtoa kabisa. Yaani hata chembe chembe hata kusema eti nisikilie, hamna kabisa shangazi yangu. Ndio hivyo nishamtoa moyoni mwangu.
Sasa
Hebu shangazi, subiri kidogo kwanza. Sawa. Nakusikia.
nimekuja kwako hapa, nahitaji unisamee. Najua nimekukwaza sana.
Hicho ndicho kile kuleta hapa. Hicho ndicho kile kuleta kwangu.
Ndiyo mpenzi wangu, kwa sababu mimi bado nakuhitaji na nakupenda.
Na usinipandishie hasira.
Sio hivyo, mimi nafahamu nimekosea sana. Kuwa na yule sio kwamba nimekuacha wewe, hapana, wewe ndo wa kwangu wa milele.
Nimesema sitaki.
Sasa
Baba, mbona huku kuna kelele?
kaka, ongea naye.
Ngoja niongee naye. Shemeji, nisikilize mimi.
Tuka.
Kweli huyu hapa amekukosea na amekiri makosa yake, anahitaji msamaha. Pengine pale ameteleza. Unajua binadamu tunateleza. Ungempa hata msamaha japo mara ya mwisho tu. Alafu ukaona kama itajirudia au haijirudii. Ikijirudia tena ndio basi kabisa.
Ndio nimesema hivyo. Sitaki, sitaki, sitaki. Sana naombeni mtoke hapa nyumbani kwetu.
Shemeji, tusikilize shemeji.
Naombeni futikeni hapa nyumbani.
Shemeji anaumia sana shemeji.
Naomba,
Nisikize mimi, anaumia sana. Ona.
Acha umia, acha nifanyia mimi mwenyewe niliumia sana. Sina haja tena mimi ya kudia naye.
Pengine pale
Naombeni tokeni hapa haraka sana.
shemeji, msikilize basi, tusikize hata nisikize japo mimi. Muangalie jinsi anavyoteseka.
nakuomba.
Samehe.
Baba, mbona kelele hapa?
Nimesema tokeni hapa.
Wewe chini ndugu yako.
Msamehe shemeji.
Sitaki. Yaani mimi unanifanya mtoto mdogo, si ndio?
Wewe sio mtoto mdogo.
Shemeji.
Kwa nini unanifanyia hivyo? Nimeshakataa, sitaki. Tokeni.
Bwana, hapa kwangu kuna nini?
Hapa kuna nini?
Kwanza
Baba, hao ndio wajinga wale wakubwa leo wananiumiza, wananiumiza moyo wangu.
Hapa wewe.
Nao nicheze ndio hapa baba.
Ndio hii chumba hii.
baba,
Ndio hii hapa kaka, ndio hili hapa kaka.
Wewe.
Wewe nishakwambia hapa kwangu sio kuja sikia.
Kumbe ndio hii. Hivi unajua mchumba sikiza. Hivi kumbe naenda kuvinyoka chumba sikiza.
Kaka, shida hili kaka.
Wewe.